Kuna mstari unasema toa kwanza boriti jichoni mwako ndipo uone vema kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako. Wapinzani wa nchi, toweni kwanza boriti lililomo kwenye macho yenu kabla hamjaona boriti lililoko kwenye serikali ya CCM. Nasema hivi kwa sababu nataka niingie sasa kwenye ukweli mtupu. Ukisoma kwenye ripoti ya CAG ukurasa 266, na nukuu, mkopo ambao haukuthibitishwa mapokezi yake ndani ya chama cha Chadema. Mnamo tarehe 11 Aprili, management ya Chadema mkopaji iliingia makubaliano na mwanachama wake mkopeshaji kuhusu kukopeshwa kiasi cha shilingi bilioni 2. Mnisikiliza hapo? Wanakopa hewa, yani deni hewa hilo. Mkopo waliingia makubaliano na mwanachama wake mkopeshaji kuhusu kukopeshwa shilingi bilioni 2 kwa shughuli za chama. Hakuna nyaraka zinazoonyesha kuwa kiasi cha mkopo walichokubaliana kilitolewa na kupokelewa na chama husika. Lakini CAG anaendelea. Tarehe 26 Agosti, kiasi cha shilingi milioni 866 kililipwa kwa mwanachama kwa niaba ya chama kwa ajili ya mabango ya matangazo yaliyotolewa na kampuni ya MS Milestone International Company Limited nje ya deni hilo. Kiasi cha shilingi milioni 715 kililipwa kwa mwanachama kama marejesho ya fedha iliyokopwa kulipia ununuzi wa mabango bila ya kuambatanisha makubaliano ya kisheria. Wajinga ndio waliwao. Mmeng'ang'ania maandamano, maandamano, mnaacha wenzenu wanapiga hela. Naendelea. Ukaguzi wangu wa taarifa ya makusanyo ya chama umebaini kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 302 laki 305 elfu 500 kilikusanywa bila kuingizwa kwenye akaunti ya wadhamini. Angalia mambo haya. Hazikupelekwa benki na matumizi yake hayakutolewa kwa ajili ya ukaguzi. Kuto kupeleka makusanyo benki kunaonyesha chama kutokuwa na mfumo mzuri wa udhibiti wa fedha. Manunuzi yaliyofanyika. Nimebaini kuwa Chadema kimefanya manunuzi ya bidhaa huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 24 milioni 216 laki 6 na 25 elfu 309 bila kufata utaratibu. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Kuna wanakwaya wameimba. Badala ya kushughulikia matatizo makubwa ya ufisadi ndani ya chama chao, wameng'ang'ana kila siku kukosoa serikali, kukosoa chama chenye serikali. Ndugu zangu, ndani ya chama chenu kuna wizi mkubwa, kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa. Watu wanakula hela na nyinyi mko hapo hapo. Madeni hewa yanatengenezwa, helikopta hewa zinakodiwa, nyinyi mmekaa hapa tu mnang'ang'ania CCM, CCM. Toweni kwanza boriti kwenye macho yenu ndio muone vibanzi vilivyopo kwenye serikali. Nataka Watanzania waelewe. Nataka Watanzania waelewe kwamba ufisadi mkubwa uko kwenye chama kinacholalamikia ufisadi, kumbe wao ndani hawajikagui. Kwa mara ya kwanza iko humu, na ndio maana nasema hakuna mtu atapinga, kwa sababu haya ni mawe ya uhakika. Nipigieni makofi kwa ukweli nao hapa. Huu ni ukweli mtupu. Ndugu zangu, mkienda mkajisimamia mkawa wa kweli kwenye mambo yanayowagusa nyie, mtakuwa na haki ya kutukosoa. Lakini kama nyie wenyewe mnakumbatia ufisadi, wizi kwa mabilioni ya pesa yanakusanywa kwa wanachama, yanaingia kwenye chama chenu, watu wanagawana, wanakula, michango ya wabunge inaliwa, mmekaa hapo mmenyamaza, kazi yenu kukosoa hii. Nawaambia hamtakaa mfike kokote. Ndio maana nimewambia huu ni ukweli mchungu. Nimesema natumia maneno ya Henry Dennis kwamba ifike mahala kama tunataka kutengeneza upinzani, tutengeneze upinzani wenye kusema kweli. Ukianza kumulika nyoka, anzia kwenye miguu yako, ndipo uanze kumulika kule. Na niliwaambia hata juzi, mna chama kilichopokea zaidi ya ruzuku zaidi ya bilioni 10, hakina ofisi hata moja wilayani, hakina ofisi hata moja mkoani. Mnataka kufanana na chama cha Zitto, na leo mnazungumzia utawala bora. Nataka niwaambie, Zitto yuko peke yake anahangaika. Nataka wako wapinzani wazalendo. Mimi nataka niseme kwenye bunge, mtakuja kunikumbuka. Zitto wewe ni hazina, lakini badili chama. Njoo CCM uje ufanye kazi ya wananchi. Kubaki huko unapoteza muda bure, tutakukosa mtu mzuri kwa sababu ya muda na huko unakopoteza muda. Nataka niwaambie hivi, tangu nazungumzia utawala bora, tangu Chadema imesajiliwa imezaa vyama viwili. SAU imevunjika kutoka Chadema, ACT imevunjika kutoka Chadema.
Taarifa mwenyekiti.
Sasa chama hichi kingekuwa na serikali, singekuwa kimeleta vita kubwa sana ndani ya nchi. Kingeleta vita kubwa ndani ya nchi. Kwa hiyo mwenyekiti, tunapozungumzia utawala bora tuanze kujitazama sie.
Wanasiasa tutazame miongozo, mienendo ya viongozi wetu. Kuna vyama hapa vina mwenyekiti wa kudumu, kila unapokuja uchaguzi mwenyekiti wa kudumu. Chama cha namna hiyo hakiwezi kujenga demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitumie bunge lako tukufu kuwaomba waheshimiwa wabunge, tukikosoa tuanze kujikosoa wenyewe, ndipo tuende tukosoe watu wengine tunataka kuwakosoa.